Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
I be thinking all night alone. Why you don't wanna pick my phone? Are we okay? Are we okay? See my baby, tell me where I did you wrong.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote za moto kutoka town na kutoka hapa Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na nje ya Afrika. So kitu ambacho kimetokea siku ya leo bwana, kama ulivyoona kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize, na nitakuwekea zaidi detail mwishoni mwa video hii, hakikisha tu unakuwepo nami mwanzo mpaka mwisho. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kiukweli baada tu ya Harmonize kutoa ngoma yake mpya kabisa ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii na iko on trending katika YouTube tab Kenya, Tanzania na Uganda, iko number 1. Hii hapa si nyingine ni ngoma yake ya Ushamba, ambapo Harmonize bwana, ngoma hiyo kwa kweli imepokelewa vizuri sana, lakini kabla watu hawajapoa, kabla ngoma haijapoa ya Ushamba, ameamua atoe tena kionjo cha wimbo mwingine. Hiki bwana kimevuja na tumekipata, tumeamua tukusogezee hapa, natumaini utaenjoy. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize bwana ametoa wimbo huu hapo, na wimbo huu hapo inasemekana kwamba amezungumzia mambo mazito sana ambayo yanaendelea sasa hivi katika maisha yake, hususan katika maisha yake ya binafsi, yani ya kimapenzi, yani katika mahusiano yake yeye na mpenzi wake Sara. Namzungumzia Sara Ancelotti, mtoto wa Kiitaliano ambaye ni mke halali kabisa wa msanii Harmonize. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba kwa sasa hivi kiukweli mahusiano yao hayako sawa. Ni kwamba mahusiano yao yana zile boundaries, yani kuna vitu vimetokea ambavyo kiukweli bado havijawekwa sawa, lakini Sara mwenyewe alitumia nafasi na kuweka update katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka kuitisha press conference hivi karibuni na ata explain kabisa kuhusiana na yote yanayoendelea, kama ni kweli wameachana kama rumors zinavyosema au ni issue nzima ya stunt, labda kuna business inakuja au namna gani vipi. Lakini kuna mitandao mingi sana ya kijamii, ni kwamba nazungumzia kuna channel nyingi tu za hapa Tanzania, vyombo vikibao vya habari vimesha ripoti kwamba wawili hawa sasa hivi hawako katika good terms, yani hawapo katika maelewano, na kuna uwezekano kwamba inasemekana kwamba wawili hawa wameachana, lakini bado hatujagundua zaidi, yani details zaidi zitakuja hivi karibuni, kwa karibu tu na channel yetu. Lakini Harmonize kama akiwa kama msanii, akiwa kama mwanamuziki, mtu mwenye kipaji na uwezo wa kutunga mashairi kirahisi zaidi, ni kwamba ametumia nafasi hiyo na kuelezea baadhi ya vitu, ambapo hii nyimbo yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Are We Okay? Ngoma inaitwa Are We Okay. Hii ngoma bwana inaonyesha kabisa kwamba humu ndani Harmonize kwanza kabisa ameimba, kwa sababu katika vionjo vya wimbo huu ni kwamba Harmonize bwana ameimba vitu ambavyo kiukweli inaonyesha kabisa jinsi gani anavyojisikia ndani yani ya moyo wake. Katika ngoma hiyo ya Are We Okay ni kwamba Harmonize amezungumzia vitu fulani hivi ambavyo vinahusiana na mapenzi, na vitu hivi ukiangalia na hizi status ambazo zinasemekana kwamba yeye na mke wake wameachana, basi moja kwa moja unaweza ukawa umeshaanza kupata jibu, kwa sababu ngoja nikusomee lyrics ya vipande ambavyo vimevuja ya wimbo huu wa Are We Okay. Kuna lyrics ambazo nazo hapa nikikusomea tutakuwa tutajadili ili we mwenyewe uone kabisa kwamba ni kuna uwezekano kweli vitu ambavyo vinaendelea kwamba wawili hao wameachana na huu wimbo vinashabihiana na labda ni kweli Harmonize hayuko tena na mkewe. So kitu ambacho kimetokea katika wimbo huu, kwanza kabisa kuna sehemu anasema kwamba so my baby tell me where I did you wrong, yani ebu mpenzi wangu niambie sehemu gani nimekukosea. So my baby tell me where I did you wrong, yani niambie mpenzi wangu sehemu gani nimekukosea. Why you are not pick up my phone, kwa nini haupokei simu yangu? Yani why you are not pick up my phone, yani kwa nini haupokei simu yangu? So wimbo unaimba kwamba so my baby tell me where I did you wrong, why you are not pick up my phone, are we okay? Bwana, je, tuko sawa? Yani hiyo ndo kama chorus kwamba are we okay? Je, tuko sawa? Yani tuko pamoja, tuko on the same page, yani tuko pamoja katika ukurasa mmoja, yani tuko pamoja. Yani haelewi Harmonize kwamba nini kinaendelea, kwa sababu inasemekana kwamba Sara yuko naye pamoja. Sara anapiga business nyingine, ana move, anaenda huku, anaenda huku, sio muda wote wana spend time pamoja kama ile ilivyokuwepo hapo mwanzoni. Kama tunakumbuka ni kwamba kila sehemu Sara anakuwepo. Hata juzi katika party yake ya kuzindua wimbo wa Ushamba, Sara pia hatukumuona, wakati kwa kawaida katika event kama zile Sara huwaga anakuwaga pembeni ya Harmonize. So wimbo unaendelea baada ya kusema kwamba why you are not pick up my phone, kwa nini upokei simu zangu, inaonyesha kabisa labda Sara sasa hivi hapokei simu za Harmonize, yani mawasiliano kati ya hawa wawili hayako sawa. I never tell you lie, yani sijawahi kukudanganya. Lyrics zinaendelea, I never tell you lie, sijawahi kukudanganya. My baby, see, my baby, see once I remember you used to say, yani mpenzi wangu au my baby, hebu kumbuka zamani ulishawahi kusema, au zamani uwaga ulikuwa unasema, always together we'll find a way, wakati wote pamoja tutatafuta njia, yani tukiwa pamoja tutapata njia. Ndio hicho kitu ambacho imeandikwa hapo, always together we'll find a way, we have to pray so why today? Yani itabidi tuombe, tunatakiwa tusali, yani we have to pray so why today, we have to pray, yani kwamba tunatakiwa tusali. Sasa kwa nini leo? Why you wanna leave me? Kwa nini leo? Kwa nini unataka kuniacha? Hilo ndilo swali ambalo amemaliza Harmonize hapo kwamba kwa nini unataka kuniacha. Hizi lyrics ni kwamba tumekuta katika page ya Konde Music Worldwide, na pia vile vile tumekuta tena baadhi kipande ambacho Harmonize ameweka katika Insta story yake. Pia kulikuwa kuna mtu anacheza wimbo huo hapo ambao ni wimbo exclusively, ni brand new drop hit hii hapo bwana. Huu ni wimbo kiukweli wa emotional, wimbo ambao unagusa hisia, wimbo ambao Harmonize ametulia na ameandika. Kwa hiyo sio wimbo wa kawaida, lakini kwa kawaida kwa nilivyousikiliza wimbo huu hapa ni mkali sana, na Harmonize ameonyesha uwezo aliokuwa nao, yani zile harmony zenyewe tumezisikia, jamaa amepiga vocal fulani hivi kali sana. Kama kuna sehemu hapa anauliza why, kuna sehemu why you wanna leave me, hiyo sehemu ameivuta sana hiyo why, yani amepiga vocal moja hatari sana why, yani bonge moja la sauti hapa inaonyesha kabisa kwamba jamaa anajinoa na yuko vizuri, kama jinsi alivyosema jana katika page ya Udaku alivyomjibu yule jamaa. Kuna comment alijibu Harmonize akasema kwamba ndo kwanza safari yake ya muziki inaanza. Basi inaonyesha kabisa kwamba Konde Boy mjeshi amepania na ameamua ajinoe awe mkali hata mpaka kwenye kuimba, vocal range zake ziko vizuri. So wimbo huu hapa ni mkali sana. So kwa hiyo kwa sasa hivi bado haijajulikana ile exactly kabisa kwamba wawili hawa kati yake yeye na Sara wameachana au la, lakini wimbo huu hapo unakuja, tuna hopefully ni kwamba utatoka hivi karibuni officially, watu watausikia, na yeye mwenyewe pia hopefully atazungumza Harmonize kuhusiana na wimbo huo, kitu gani kimemuinspire sana mpaka afanye hiyo ngoma, au ni kweli inahusiana kabisa na mahusiano yake na mkewe Sara. Na hopefully pia vile vile Sara naye kama alivyosema kwamba anataka kufanya press conference, kwa hiyo tunahisi pia na Sara naye atazungumza na atagusia swala zima la mahusiano yake yeye na Harmonize. So kwa sasa hivi haijajulikana halisi. Kama wewe pia una chochote au unahisi kwamba kweli wameachana au una update yoyote, unaweza kudondoshia katika comment section, na kama una maoni yoyote dondosha katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay. Hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.
What I know we are very strong. Are we okay? Are we okay? Yeah, I never tell you lie.